Ndivyo alivyoumbwa mama, na kazi ya baba ni kusimamia ule ulezi. Baba ni msimamizi, mama ndiyo mlezi. Ndio sababu baba na mama kama wataachana kabla mtoto hajafikia umri wa kupambanua, umri wa miaka kuanzia miaka 7 hivi, mtoto anatakiwa kuishi na mama. Ikiwa kuna talaka imetokea, basi nani kati ya hawa anatakiwa kuishi na mama? Kama mama hatotoka katika ule mji wa asili, hatohama, na mama sio mtu ovyo ovyo, basi mama ndio anatakiwa kuishi na nani? Na mtoto, kwa sababu mama ndio mlezi, baba ni msimamizi. Iwe sasa bahati mbaya mtu apate mama kama huyo huyo tunaomtolea mfano, inakuwa mtihani mkubwa. Miaka ya nyuma niliona clip moja si Ruvuma kule, kijana kamwoa mama yake, huku kukosa haya huku kwa baba, kukosa haya kwa mama, na kukosa haya kwa mtoto, yawezekana kabisa ni haya makosa tunayofanya katika malezi. Na moja muhimu katika malezi ni kuombea dua hawa watoto. Ndivyo walivyofanya maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa mfano yule Abdullah bin Abbas, mama yake alikataa kabisa alipomzaa kwamba sitomnyonyesha huyu mpaka akaombewa dua na Mtume Muhammad. Na pia Zubair bin al-Awwam, mama yake alikataa kwamba hatomnyonyesha mpaka akutane na Mtume Muhammad amwombee Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika jambo ambalo limeondoka kabisa ni watoto kuombewa Mungu. Wakati Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
mama yake alipokuwa na umri wa mimba ya miezi 6 alijiliwa na Jibril alayhi salam, kama innaki hamati bisayidi hadhihi al-umma fa idha waladtihi fasamihi Muhammada. Ndio ile kwenye Barzanji akachukua kwamba innaki hamati bisayidi alalamina wa khairil bariya